Wapendwa, tupungiane mikono. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tumerejea tena katika vipindi vyetu hivi vya mchana. Vipindi vya mchana mara nyingi vinakuwa ni vipindi ambavyo haviwi vigumu sana. Ila hii maiki sijaifurahia bado, haiko kama ya asubuhi. Ni vipindi ambavyo vinakuwa ni rahisi. Lakini pia vipindi vya mchana wa leo vitakuwa vimejaa maswali na majibu. Kama una swali lako, andaa linalohusiana na ATAPE. Majibu leo yatapatikana hapa. Wakati nakuja tu nikutana na maswali na majibu yatapatikana hapa. Yaani kabla tu hata hatujaanza vipindi nikakutana na maswali. Kwa majibu leo yatapatikana hapa. Na kwaya ya kanisa mkae standby. Mara baada ya kipindi wimbo. Na kama kuna mtu mwingine atakuwa na wimbo anaweza akaniona. Tutatumia muda mfupi, lakini muda ambao tutajua mengi na tutajifunza mengi. Niulize swali kwa washiriki wa Kiegea, wangapi wanaofahamu kirefu cha neno ATAPE? Wanyoshe mkono. Kwa washiriki wa Beroya, Kiegea, anayefahamu neno ATAPE anyoshe mkono. Yaani namaanisha kirefu cha neno ATAPE anyoshe mkono. Nimeona mkono mmoja. Aha. Sawa. Hivi tangu asubuhi tumekuja tumezungumzia kirefu cha ATAPE. Si ndio? Haya basi, njoo bwana.
Bwana Yesu asifiwe. ATAPE inatokana na maneno ya Kiingereza ambayo yanasema Association of Tanzania Adventist Professionals and Entrepreneurs.
Wanachama mnasemeje? Amepatia? Kuna marekebisho? Bwana hivi ushalipa kiingilio kweli cha ATAPE? Hivi wanachama simupe hata zawadi. Kiingilio ni shilingi ngapi? 10,000. Jamani, nani kajitahidi sana, nani anamlipia bwana kiingilio jamani? Yes, pale atamlipia. Utatumia slipu yako mtu wa Mungu. Kuna mtu namuomba hapa kidogo. Bwana Alila, tafadhali ninakuomba uje ukae na mimi hapa, nitakuuliza maswali machache tu kuhusiana na swala kuhusiana na ATAPE ya Mzee Alila, lakini wakati huo nitatumia na mwanachama mmoja mpya atazungumza machache kidogo kuhusiana na ATAPE, tangu ATAPE imeingia, tangu amejiunga na ATAPE ameona vitu gani hasa. Lakini pia nitamgusa na Madam Grace, Madam Beatrice atazungumzia kidogo namna anavyofahamu ATAPE. Karibu mzee, ukae hapa, utachukua na hii maiki. Hivi ni namna gani unavyoifahamu ATAPE au chama cha ATAPE? Washiriki wa Kiegea wanatamani kujua kidogo namna ambavyo unavyojua wewe ATAPE. Nina imani miaka mingi umekuwa ukisikia neno ATAPE, ukifuatilia ATAPE, wewe ni mwanachama. Sasa leo mtu ambaye yuko hapa Kiegea unamueleza nini kuhusiana na chama cha ATAPE? Karibu jitambulishe alafu waeleze.
Asante. Naitwa Josephat Alila, ni mratibu wa ATAPE kanisa la Mawasiliano. Nashukuru kwa swali zuri ambalo umeniuliza na nitatumia tu maelezo rahisi na rafiki ili tuweze kuelewa. Kumekuwa na changamoto kidogo kwetu sisi washiriki na waumini kuielewa na kuipokea ATAPE makanisani. Na hii imetokana labda na ile namna ambavyo mwanzoni ilivyoanza, kwamba mwanzoni ilikuwa imejikita sana kwa wanataaluma. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa ni wanataaluma, basi ilionekana kwamba ni chama ambacho kinadili na watu waliosoma, wenye elimu fulani, basi hao tu ndio ambao wanaweza wakafanya nini, wakajihusisha nacho.
Ndio.
Lakini baada pia viongozi kuona changamoto hiyo na kuitafakari kwa kina, na hasa tukizingatia lengo kubwa Ilikuwa ni kuhakikisha kwamba injili kwanza, yaani lengo kubwa ni injili. Mambo mengine haya ya namna gani ya kuwezeshwa na kukabiliana na fursa mbalimbali za kimaisha ambazo zinawakabili waumini hasa Waadventista wa Sabato na kwa ujumla wetu tu kama wanajamii, basi wakaona watafute mazingira rafiki ili kuhakikisha kwamba basi ATAPE inapokelewa na waumini wa kawaida na kuondoa ile dhana kwamba ni chama ambacho kimejikita zaidi kudili na watu ambao wamefanya nini, wamesoma na wana elimu fulani kubwa. Kwa hiyo baada ya pale sasa viongozi kupitia mikutano mikuu ya ATAPE wakajaribu sasa kuirekebisha na kuiweka katika namna iliyo nzuri kwamba sasa ATAPE ijihusishe na wanataaluma wa kada zote ama wa ngazi zote, lakini ikiwa ni pamoja na wajasiriamali. Neno wajasiriamali ni neno kidogo pana ambalo linawahusisha watu wote, kwa sababu tunaishi, na kwa kuwa tunaishi tuna namna inayotuwezesha sisi kufanya nini? Kuishi, iwe ni kilimo, iwe ni biashara ndogo ama iwe ni biashara kubwa. Kwa hiyo wajasiriamali wamejikita katika maeneo hayo yote. Sasa kutokea pale, baada ya kuangalia hayo mazingira, basi ikaonekana ni vema sasa irekebishwe ili kuweza kutoa fursa ya waumini wote ndani ya kanisa kujiunga ndani ya chama cha nini? Cha ATAPE, ikiwa ina lengo la kuhakikisha kwamba injili inafanya nini? Inasonga mbele, lakini pia vile vile washiriki ndani ya kanisa wanapewa elimu na namna bora ya kuweza kukabiliana na changamoto ndogo ndogo za nini? Za kimaisha, hasa za kiuchumi, awe ni mwanataaluma au awe ni nani? Ni mjasiriamali. Kwa hiyo washiriki wenzangu na waumini wenzangu, ATAPE ni yetu sisi wote.
Amina.
Hakuna mtu ambaye anaweza akajiweka pembeni akasema ya kwamba yeye sio nani? Sio ATAPE. ATAPE ni wote sisi ndani ya nini? Ya kanisa, kwa sababu wote tunahangaika kuhakikisha kwamba tunaupata mkate wa kuingia wapi? Kuingia katika kinywa chetu, lakini pia vile vile kuitegemeza kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Kwa hiyo katika kuhangaika kutafuta kipato, tunaitegemeza kazi ya Mungu kupitia mapato yetu, lakini pia vile vile na sisi tunajikwamua kiuchumi ili kuweza kukabiliana na hali ya maisha. Naomba nielezee kwa kifupi namna hiyo. Asante sana.
Asante mtu wa Mungu, barikiwa kwa namna ambavyo umetupatia kwa ufupi. Asante sana, barikiwa. Amina. Mnasemaje washiriki? Mnasemaje washiriki? Tunajaribu kurahisisha namna ambavyo ATAPE inavyofahamika katika watu. Tunajaribu kutumia ladha tofauti tofauti ili kila mtu aelewe kuhusiana na neno nini ATAPE. Zile dhana potofu zitoke kwenye akili zetu kwamba ni ya watu special, matajiri na wasomi. Tumeambiwa ni ya watu wote. Madam Beatrice, karibu. Huyu ni afisa maendeleo ya jamii Morogoro hapa tumekuwa naye madam huyu katika matukio mengi yanayohusu ATAPE na amekuwa ni baraka mkubwa sana katika ATAPE, na leo tuko naye Kiegea. Sabato kadhaa zilizopita tulikuwa naye Bethel ya, lakini pia tulikuwa naye Dodoma siku kadhaa, lakini ni wiki iliyopita, na leo tuko naye wapi hapa Kiegea. Madam, karibu. Unajisikiaje kuwepo leo katika kanisa la Kiegea?
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kwa sababu sikutegemea hata siku moja kwamba mimi mwenyewe ningeweza kusafiri nikaja kusali Kiegea, lakini kwa sababu ya ATAPE niko hapa leo. Nimefurahi kuwaona wana Kiegea, yaani nimefurahi sana.
Asante. Una muda gani uko kwenye chama cha ATAPE?
Kwenye chama cha ATAPE nilianza kama mwaka 2019 hivi, lakini nikawa kama vile na sita sita kidogo, nilikuwa naingia na kutoka, sikuwa nimesimama, kwa sababu na mimi nilihisi kwamba chama cha ATAPE ni chama cha matajiri na wasomi, tena wale wasomi wenye degree zao na masters zao, lakini nikagundua kwamba kumbe chama cha ATAPE ni chama cha watu wote, sote ni watumishi katika shamba la Bwana.
Ndio. Okay. Na
Kwa hiyo tunahitajika kuungana pamoja ili tufanye kazi ya Mungu. Mtu mmoja hawezi, lakini tunapoungana tukiwa wengi tunaitenda.
Sasa hivi tuna mahubiri ya Net Event ambayo yataanza tarehe 10. Mtu mmoja asingeweza kufanya, lakini kwa vile tumeungana wajasiriamali na wasomi na watu wengine, tumeweza kuendesha yale mahubiri na tunategemea kwamba yatafana kwa neema ya Mungu, kwa sababu tumeshikamana na tunaitenda kazi ya Mungu kwa pamoja. Lakini angekuwa mtu mmoja asingeweza, kwa sababu gharama ni kubwa, lakini kwa kile kidogo tulichokuwa tunakipata kama wajasiriamali, kama wanataaluma, tumekichanga changa na sasa mahubiri yataanza kwa uzuri.
Amina. Mnasemeje jamani? Wapendwa, mnasemeje? Asante sana madam Barikiwa, nikushukuru. Karibu tena. Nimuite dada Teresia Vitenya na kuomba mara moja uje hapa mbele. Yeye ni mhasibu wa shule yetu ya Agape pale Agape. Maswali tu machache nitamuuliza, sio mwongeaji sana. Najua kuna watu ambao mpaka uchochee karama, lakini kwa uchache tu. Kuna kitu nataka tukione hapa. Chukua maiki. Habari yako? Bado hujasikika. Ehe.
Salama.
Unaendeleaje?
Mungu ni
Unajisikiaje kuwepo Kiegea leo?
najisikia furaha kujumuika nanyi siku ya leo. Binafsi nilikuwa sipajui huku, yani ni mara ya kwanza, japo changamoto zimetokea katika kufika mahali hapa, lakini namshukuru Mungu naungana naye.
Wazungumzaji wawili wamesema walikuwa hawajui Kiegea. Leo wanajua nini? Kilichosababisha ujue Kiegea ni nini? Ni nini? Sasa unapoingia kwenye ATAPE kuna vitu vingi utafanya nini? Una muda gani tangu umejiunga na chama cha ATAPE?
Nafikiri mpaka sasa ni miezi miwili kama sio mitatu.
Wapendwa, wamesikia. Na kitu gani umeshiriki tangu umejiunga na ATAPE? Umeshiriki matukio mangapi ya ATAPE?
Nimebahatika kushiriki tukio moja la Dodoma,
Dodoma, malizia Dodoma nini?
Dodoma ATAPE Retreat.
Yes. Hivi ilifanyikia wapi Yese?
Kwenye ukumbi tunapaita Kikwete, Jakaya Kikwete Conference Center.
Jakaya. Haya, nashukuru. Sawa. Huyu amejiunga miezi kadhaa iliyopita na leo ana uzoefu kwamba ameshiriki mojawapo kati ya mkutano mkubwa sana wa kitaifa. Ule ni mkutano pekee unaokusanya Waadventista wa Sabato wa rika zote, wa aina zote, Tanzania nzima. Hebu tafakari, wapi ushaiona kuna tukio linalokusanya wa Sabato Tanzania yote, yaani conference zote, si ndio? Isipokuwa chama cha ATAPE pekee. Usipange kukosa. Ni chama ambacho kilikuwa kimejaa vitu vingi na mibaraka mingi. Tunaendelea madam, ni kitu gani ulijifunza? Ni kitu gani kilikuvutia hasa ukajiunga na chama cha ATAPE?
Binafsi kilichonivutia kwanza kuwa mbaraka wa kushiriki katika uinjilisti. Unajua kuna watu wengine tuseme labda tunakuwa busy na kazi. Kwa hiyo Mungu anaweza akatutumia hata katika fedha tunazozipata katika kushiriki katika kuwafikia watu wengine. Kwa hiyo binafsi nilitamani niwe mbaraka kwa Mungu kwa kupitia hivyo.
Asante. Kabla hujaondoka pale kwenye Dodoma kwenye mkutano wa ATAPE ulipata kitu gani hasa ambacho leo kitamvutia na mwingine hapa anayekusikiliza ili na yeye siku nyingine atamani kuwepo?
Katika mkusanyiko wa design ile kwa wafanyabiashara ina faida, tunapata mafunzo mbalimbali kuhusiana na biashara tunazozifanya, lakini kwa sisi wanataaluma pia ni hivyo hivyo, ila zaidi ya yote ni kujumuika kwa pamoja, yani mnakutana mna exchange ideas. Yeah.
Sawa, ninashukuru, asante. Mnasemaje jamani?
Naiomba kwaya ya kanisa mje mbele mtupatie wimbo mmoja, lakini wakati najipanga nimuite Grace. Grace yeye anakuja kwetu kutoka kanisa la Morogoro mjini, lakini anakuja akiwa ni makamu mwenyekiti uinjilisti kanda ya Morogoro mjini na vijijini. Yeye kwa ufupi atatupatia muundo wa chama cha ATAPE ndani ya kanisa. Habari yako?
Njema kabisa.
Watu wanafurahi kukuona.
Hata
Naona wakati unakuja watu walikuwa wanatabasamu.
oh.
Ana jina lake la utani, wanamuita, anaitwa dada wa ATAPE. Manake akipata nafasi yoyote ya ATAPE huwa haichezei, anaitumia.
Amina, amina, amina,
Wanamuita dada wa ATAPE.
amina.
Unajisikiaje leo kuwepo Kiegea?
Najisikia vizuri sana.
Ndio.
Ya, najisikia kubarikiwa.
Karibu.
Asante. Ya, wainjilisti tupo. Wainjilisti tupo. Yaani Kiegea kweli wainjilisti hamna jamani, wainjilisti tupo. Mbarikiwe na Bwana. Tumeitwa kufanya kazi ya Bwana na naendelea kusisitiza kwamba ndio utume wetu. Tuna mission na tuna muda mchache wa kufanya kazi ya utume, halafu tuhame, tunakwenda sehemu nyingine. Nafikiri sehemu ambayo tunakwenda sote tunaijua, si ndio? Tunakwenda wapi? Jerusalem, mji ambao ni mzuri sana. Yaani mwenye kujenga na kutengeneza na mwenye kubuni ni Mungu mwenyewe. Nani ambaye hataki kufika pale? Lakini tutavikwa taji nzuri kwa sababu tutakuwa tumevipiga vita vizuri vya nini? Vya imani na kazi ya Bwana tumeitenda, na hatimaye tutafaa kuvalishwa taji. Asante sana na kuja mbele yenu kuelezea muundo wa ATAPE kanisa mahalia. Yes. Muundo wa ATAPE kanisa mahalia. Kamati ya ATAPE imeundwa na mchungaji kanisa mahalia. Tuna mchungaji, mchungaji hayupo. Inaundwa na mchungaji, lakini pia inaundwa na mzee wa idara husika ya ATAPE kanisa mahalia. Lakini pia kamati hii inaundwa na mratibu wa ATAPE kanisa mahalia, na hapa hatuna mratibu jamani. Kiegea inabidi mchague mratibu wa ATAPE. Sawa jamani? Mchague mratibu wa ATAPE. Mchague mratibu wa ATAPE. Kwa hiyo mratibu wa ATAPE pia anaingia kwenye kamati hii ya ATAPE kanisa mahalia. Lakini mtu mwingine ambaye anaingia kwenye kamati hii ni wakili, mkuu wa wakili kanisa mahalia, pia anapaswa kuingia kwenye kamati hii. Mtu mwingine ambaye anapaswa kuingia kwenye kamati hii ni mratibu wa elimu kanisa mahalia, anapaswa pia kuingia kwenye kamati ya ATAPE. Lakini pia washiriki wawili wanapaswa kuingia kwenye kamati hii ya ATAPE. Huo ndio muundo wa ATAPE kuanzia ngazi ya kanisa mahalia. Nawasilisha mwenyekiti.
Asante. Umesema wa kwanza ni nani? Mchungaji. Mchungaji yuko masomoni, lakini pia ndiye mlezi wetu wa ATAPE Pastor King Jeremiah katika kanda yetu ya Morogoro mjini na vijijini.
Mchungaji. Ndio.
Na mwingine anayefuata ni nani?
Anayefuata ni mzee wa idara.
Tunamwomba mzee wa idara aje hapa mbele. Anayefuata ni nani?
Anayefuata ni mratibu wa ATAPE kanisa mahalia.
Mratibu wa ATAPE hayupo. Aha, basi tu aha. Hayupo eh? Basi nafikiri baraza mtakalokaa mtamchagua, na huyu mtu tunatambulisha timu yake. Akishachaguliwa anaingia kazini moja kwa moja. Anayefuata
Anayefuata ni mratibu wa wakili kanisa mahalia.
mtu wa uwakili, tafadhali tunamuomba.
Wakili?
Hayupo. Asante. Anayefuata?
Yes, anayefuata ni mratibu wa elimu kanisa mahalia. Elimu hakuna. Hayupo kabisa au yupo ila hajakuwepo leo? Oh, sawa.
Haya, asante. Wameisha?
Bado.
Mwingine?
Yes, anayefuata ni washiriki wengine wawili.
Sasa hao washiriki wengine wawili ambaye ni mjasiriamali na mwanataaluma wanachaguliwa na kamati.
Mwanataaluma. Kamati.
Anayechaguliwa na baraza ni mratibu wa nini? Wa ATAPE, si ndio? Sasa hawa wakishakuwa kwenye kamati yao watachagua watu hawa wawili, watapendekeza watu wawili, watawaleta kwenu. Sasa kila sehemu tulikopita hawa tunawaombea kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Amina, amina.
Na leo hatuwaachi, tutawaombea kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Na.
Tunapoondoka hapa, tutarudi na wao, tutawauliza wale kondoo wako wapi, si ndio? Basi sasa, kabla tujaenda mbali, nimkaribishe Mr. Haruni atupatie ombi.
Dada Harun, karibu.
Huyu jamani ni kiongozi wetu. Ya, kwa hiyo sehemu kama hizi tukiwa wakifa watu tunatupa kazi.
Tuombe. Mungu na Baba yetu mtakatifu, hii ratiba ni ya kwako na sisi pia ni wana na binti zako, tuko tayari kutumika katika kazi yako. Tunaomba tutumie kadri upendavyo, wawezeshe watu wako wa kanisa hili ambao wako katika kamati ya ATAPE kanisa mahalia, mzee wa kanisa yupo mkuu wakili, lakini mratibu atachaguliwa pamoja na wale washiriki wawili, akiwepo mzee, akiwepo mchungaji. Rehema zako na fadhili zako ziwawezeshe na kutuwezesha kwa pamoja kutumika kwa ziada kwa ajili ya utukufu.